Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba mama pamoja na binti zake wameuawa katika wimbi jipya la mashambulizi nchini Ukraini. Mama mmoja na binti zake watatu walikuwa ni miongoni mwa watu 7 ambao wameuawa katika mji wa magharibi mwa Ukraini wa Lviv wakati wa wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi. Mtoto mchanga pamoja na msichana mwingine pia waliuawa, maafisa wamesema. Meya katika jiji hilo amesema Urusi ilishambulia kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya hypersonic mapema siku ya leo Jumatano. Shambulio hilo limetokea wakati Ukraini ikijipata katika shambulio baya zaidi la Urusi mwaka huu, shambulizi dhidi ya taasisi ya kijeshi katika mji wa kati wa Poltava na kusababisha vifo vya watu 53. Mlipuko pia umesikika siku ya leo Jumatano katika mji mkuu wa Kiev, huku ulinzi wa anga ukilenga makombora ya Urusi. Watu watano wamejeruhiwa huko Kryvyi Rih wakati hoteli iliposhambuliwa na nyumba karibu na ghorofa na kuharibiwa vibaya. Shambulio hilo katika eneo la magharibi ya mbali kabisa ya Ukraini limetokea wakati Ukraini yote ikiwa chini ya tahadhari ya uvamizi wa anga. Walioshuhudia wanasema kuwa jiji hilo limelengwa takriban majira ya saa 11 kwa saa za eneo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa ilifyatua makombora ya Kinzhal katika kituo cha ulinzi wa Ukraini huko Lviv na kwamba maeneo yote lengwa yalishambuliwa. Na tukitoka katika taarifa hiyo, tunaambia kwamba mwanamume mmoja aliyepatikana akiwa ameganda katika pango la Marekani ametambuliwa baada ya miaka 47. Mwanamume ambaye mwili wake ulipatikana ameganda kwenye pango la Pennsylvania mnamo mwaka 1977 ametambuliwa na mamlaka karibu miongo mitano baadaye. Ofisi ya uchunguzi mkuu wa kaunti ya Berks imesema mwili huo ulikuwa ni Nicholas Paul Club mwenye umri wa miaka 27 kutoka Fort Washington. Mamlaka zimesema kwamba zilitafuta utambulisho wake na anayeitwa Peanuts Man baada ya kufuatilia kulinganisha alama za vidole vya jamaa huyo. Mwili wa jamaa huyo ulipatikana umeganda kwenye pango chini kidogo mwa Pinasa katika mji wa Alvale, eneo la kupanda milima maili 75, kilomita 122 kaskazini magharibi mwa Philadelphia. Inathibitisha kwamba fumbo la karibu miaka 50, majaribio mengi yasiyofaulu ya kutambua mabaki ambayo yamegandishwa na uchimbaji wa miaka 5 iliyopita ili kutoa DNA. Uchunguzi wa awali baada ya kifo uliamua kwamba Peanuts Man alikufa kutokana na matumizi ya kupitiliza ya madawa ya kulevya. Polisi walikanusha kuwepo kwa hila katika kifo chake. Rekodi za meno pamoja na alama za vidole zimechukuliwa, lakini hakuna kwamba ulinganifu ambao umepatikana. Ilikuwa karibu nusu karne baadaye, mnamo Agosti, wakati mpelelezi wa polisi wa Pennsylvania alipofuatilia alama za vidole za jamaa huyo. Ofisi ya uchunguzi wa maiti ya Cortez ilisema. Wanasema kisha ziliwasilishwa kwa NamLaWS kuhifadhi data ya kitaifa na watu waliopotea, na FBI iliweza kufichua utambulisho wa jamaa huyo kwa chini ya saa moja tu. Ofisi ya maiti imesema kwamba ugunduzi huo uliangazia juhudi kubwa iliyochukuliwa kutambua miili ambayo haijadaiwa. Na tunaambiwa kwamba Telegram imeomba radhi iliyoshughulikia picha bandia pornografia. Jukwaa la Telegram limeomba radhi kwa mamlaka ya Korea Kusini kwa jinsi ilivyoshughulikia nyenzo bandia za pornografia iliyoshirikishwa kupitia programu yake ya ujumbe, huku kukiwa na janga la uhalifu wa kidigitali kuhusu masuala ya ngono nchini humo. Hii inawadia siku chache baada ya polisi wa Korea Kusini kusema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu mtandao wa Telegram kulishutumu kwa kusaidia usambazaji wa picha hizo. Katika wiki za hivi majuzi, idadi kubwa ya mazungumzo kwenye Telegram yaliendeshwa na vijana yalipatikana kuwa yenye kutengeneza maudhui ya ngono kwa kutumia picha zilizobadilishwa za wanawake pamoja na vijana. Mamlaka zinasema kwamba Telegram imeondoa video kama hizo kwenye jukwaa lake. Katika taarifa kwa tume ya viwango vya mawasiliano ya Korea Kusini, Telegram ilisema hali hiyo inasikitisha na kuongeza kuwa iliomba radhi ikiwa imekuwa ni hali ya kutoelewana. Pia imethibitisha kuwa ilikuwa imeondoa video 25 kama ilivyoombwa na tume hiyo. Teknolojia ya kutengeneza picha kwa kutumia akili bandia mara nyingi huchanganya uso wa mtu halisia na mwili wa bandia.
Na pale nchini Uganda tunaambiwa kwamba Bobi Wine ameendelea kupata afueni baada ya shambulizi la polisi. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Bobi Wine, amejeruhiwa mguuni katika makabiliano na polisi, lakini chama chake kinasema kwamba anaendelea kupata nafuu hospitalini. Chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi kilisema kuwa mwanasiasa huyo nyota wa pop alipigwa na bomu la kutoa machozi mwanzoni, ilidhaniwa kuwa ni jeraha lake lililosababishwa na risasi. Tukio hilo limetokea wakati kiongozi wa NUP akiwa njiani kuwatembelea mawakili wake siku ya Jumanne huko Buringo, takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu wa Kampala. Taarifa kutoka kwa polisi imesema kwamba maafisa katika eneo hilo waliripoti kwamba kiongozi huyo wa upinzani alijikwaa wakati akiingia kwenye gari lake. Awali, akaunti ya mtandao wa X wa Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi ilitoa taarifa hiyo mara ya kwanza ikisema kwamba Bobi Wine amepigwa risasi mguuni na polisi huko Buringo. Kanda za video zimesambazwa katika mitandao ya kijamii pamoja na wanahabari Solomon Masigwa ambaye alikuwa katika eneo la tukio alimwonyesha kiongozi huyo wa upinzani mwenye umri wa miaka 42 akisaidiwa kutoka katika jengo akiwa na jeraha lenye kutoka damu kwenye paja lake la kushoto. Wanasema uchunguzi utafanywa ili kufafanua ukweli, taarifa ya polisi ilisema. Kiongozi huyo wa NUP anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kuondoa vipande vya bomu la kutoa machozi, wataalamu wa matibabu katika hospitali hiyo wamesema katika taarifa yao. Na pale nchini Kongo tunaambiwa kwamba Kongo inatarajia dozi ya chanjo ya Mpox tarehe 5 mwezi Septemba. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajia dozi zake za kwanza za chanjo ya Mpox siku ya kesho Alhamisi tarehe 5. Kundi la kwanza litakuwa na dozi 99,100, la pili litakuwa na dozi 190,000 siku ya Jumamosi Septemba 7. Chanjo zote mbili ni za MVA BN, zinatengenezwa na kampuni ya Bavarian nchini Denmark. Dozi hizi zimenunuliwa na kituo cha kudhibiti magonjwa ya Afrika CDC na kutolewa na Marekani. Chanjo hizo zitahifadhiwa Chronic Hub, kituo cha kuhifadhia chanjo katika mji mkuu wa Kinshasa, kabla ya kupelekwa katika maeneo husika. Dr. Chris, meneja wa kudhibiti Mpox DRC Congo, alisema katika taarifa yake. Kundi la kwanza litakuwa na dozi 99,100, la pili litakuwa na dozi 190,000 siku ya Jumamosi Septemba 7. Chanjo zote mbili ni za MVA BN, zinatengenezwa na kampuni ya Bavarian nchini Denmark. Dozi hizi zimenunuliwa na kituo cha kudhibiti magonjwa ya Afrika CDC na kutolewa na Marekani. Chanjo hizo zitahifadhiwa Chronic Hub, kituo cha kuhifadhia chanjo katika mji mkuu wa Kinshasa, kabla ya kupelekwa katika maeneo husika. Dr. Chris, meneja wa kudhibiti Mpox DRC Congo, alisema katika taarifa yake.